Ni mechi ya Dar es Salaam Derby, Young Africans dhidi ya Azam Football Club. Wananchi wanaingia kwenye mchezo huo huko wakitaka alama tatu ambazo zitawafanya waendelee kutetea na kujiweka nafasi nzuri zaidi ya kutoa ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo. ALI Kamwe, afisa habari wa Young Africans, anafichua siri kuhusu Prince Mpumelelo Dube kujiunga na Young Africans, lakini pia tetesi ambazo zimekuwepo kwamba Simba Sports Club wanamhitaji baada ya Azam FC kuthibitisha taarifa ya kuwa Azam wamepokea ofa kutoka Simba Sports Club na Al Hilal ya kutoka Sudani. ALI Kamwe anasema dunia haina siri hii. Kumbe makolo heka heka zote zile ofa yao ni ya mkopo. Yaani mtu kususa anataka makombe, wao wanataka kumkopa juu kwa juu. Aliyesema Makolo ni channel ya comedy anastahili zawadi. Prince Mpumelelo Dube hawezi kuondoka Azam FC kwa mkopo na kwenda Simba Sports Club. Nyie tulieni, dawa itaingia mwisho wa msimu baada ya dirisha kubwa la usajili itakapofunguliwa. Tutakuja kuwaonesha sisi ni nani, sisi ni Young Africans. Kwenye mchezo wa leo tunakwenda kushusha kitu kizito. Prince Mpumelelo Dube tayari shughuli tushamaliza wananchi. Kwa hiyo makoro nyie, kama mnaenda kumhitaji kwa ajili ya kumpata kwa mkopo, basi sahauni. Mtu kasusa anataka makombe, nyie mnataka kumkopa juu kwa juu. Hakika nyie ni channel ya comedy. Ni maoni ya afisa habari wa Young Africans ALI Kamwe akisema hayo kabla ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam Football Club, mechi ya ligi kuu Tanzania Bara, ambapo wananchi wanakwenda kutafuta alama tatu muhimu kuendelea kutengeneza gepu kubwa kati yao na Simba, lakini pia kati yao na Azam FC. Kwenye mchezo wa leo kuna vita ya Wazanzibari. Zanzibar Finest Faisal Salum Abdalla aliyekuwa akitumikia Young Africans kwa misimu kadhaa iliyopita, lakini kwa sasa ana wanalambalamba Chamazi Complex, na leo yupo kwenye vita Azam dhidi ya Young Africans. Mudathir Yahya Abbas naye ni Mzanzibari pia, amekuwa na kiwango bora sana akipiga simu na simu yake haijawahi kupokelewa. Je, leo Azam FC wataipokea licha ya yeye kuweka wazi ya kwamba yeye huwa anapigia familia yake ili waweze kupokea na kuwasalimia? Ataendeleza ubora. Kumbuka Mudathir amekuwa na consistency ya kufunga, hajafunga mchezo wa mwisho ambao aliingia sabu kwenye zimebaki kama dakika 20, Yanga wakishinda bao 1-0 dhidi ya Geita Gold, lakini michezo mingine yote iliyopita ameweza kufumania nyavu. Top top performance, na leo anacheza dhidi ya waajiri wake wa zamani Azam FC. Unadhani Mudathir atafanya kama ambavyo amekuwa akifanya kwenye michezo hapo nyuma?